أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo. Kwa taufiki ya Allah mtukufu, tunaendelea na darsa zetu za itikadi katika silsila hii ya al-i'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni al-Allamatu Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na leo tukiwa katika darsa ya 32 tunaingia katika mlango mpya wa alwalaya walbaraa. Alwalaya mahabbatu muti'in li ajli ta'atihi, walbaraa bughdhu fasiqin li ajli isyanihi au fisqihi. Walaya maana yake kumpenda mtiifu kwa sababu ya utiifu wake, na baraa ni kumchukia muovu kwa sababu ya uovu wake. Hii ni ufupisho katika maana ya alwalaya walbaraa. Na shekhe wetu kaanza na mlango wa alwalaya kwa kusema wujubu alwalayati wa aqsamuha, ulazima wa alwalaya, mapenzi kwa ajili ya Allah na vigao vyake. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametueleza katika aya nyingi kabisa ulazima wa kujenga mapenzi kwa waumini, na miongoni mwa aya hizo neno lake Allah mtukufu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Hakika yalivyo hasa vipenzi vyenu nyinyi waumini ni nani? Ni Allah mtukufu na mtume wake na wale walioamini ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka na wao ni wenye kunyenyekea. Hao ndio wenye kustahiki walayatul mu'min, mapenzi ya mu'min. Na Allah mtukufu akatueleza natija yake iwapo walaya huu tukaushika vizuri katika nyoyo zetu, katika jamii zetu. Waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizba Allahi humul ghalibun, na yoyote yule ambaye atampenda Allah mtukufu na mtume wake na walioamini akajenga nao mapenzi vizuri hao, basi hakika kundi la Allah hilo ndilo lenye kushinda. Kwa maana hiyo natakiwa kushikamana, tuwe kitu kimoja, mapenzi kwa ajili ya Allah mtukufu, ahli alhaqi wal istiqama alibadiyya. Tujenge mapenzi kwa ajili ya uchamungu, tujenge mapenzi kwa ajili ya Allah mtukufu, tujenge mapenzi kwa ajili ya imani. Sheikh anatuambia watajibu alwalaya, na walaya utalazimika, ni lazima walaya kwa kila muumini. Wahiya, na walaya ni hii maana yake mahabbatu muti'in liajli ta'ati, kumpenda mtiifu kwa ajili ya utiifu wake. Walaya hujengwi kwa rangi, Wala haujengwi kwa kabila, wala haujengwi kwa utaifa, wala haujengwi kwa sababu nyingine yoyote katika hadhi za kidunia, si mali wala cheo wala familia wala chochote kile. Walaya ni kwa ajili ya utiifu wa Allah mtukufu. Unajengwa kwa ajili ya kumtii Allah mtukufu, unajengwa kwa ajili ya uchamungu. Yule ambaye inadhihirika kwa kwamba huyu yupo katika utiifu wa Allah mtukufu, anafanya aloamrisha, anaepuka alokataza, basi huyo anamjengea walaya. Ndio Sheikh akatuambia baada hapo, wa min thamaratiha, na katika matunda yake walaya, an-nusra, kwanza kunusuriana, kila mmoja kumnusuru mwingine, walmuwalatu, na kupendana kwa ajili ya Allah mtukufu, almuwalat, kupendana, watarahumu, na kuhurumiana, kurehemiana, waduau, na kuombeana dua, bikhairai dunia wal akhirah, kwa kheri mbili za duniani na akhira. Wala yaghtabuhu, wala hamsengenyi walii wake, mu'min hamsengenyi walii wake. Walghibatu dhikruka akhaka bima yakrah, na kusengenya ni kutaja ndugu yako anayoyachukia, hata kama yupo, ukiyasema madamu yeye anayachukia, basi unamsengenya, jiepushe na hilo. Wala yahjuruhu fawqa thalathati ayyam, wala hamuhami zaidi ya siku tatu. Inawezekana ikatokezea sababu kidogo katika mambo ya kidunia, kuvutana huku na kule, haipasi kumuhama mwenzako zaidi ya siku tatu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataza, anasema wala tabaghadu, msibughudhiane, wala tahasadu, msihasidiane. Uhasid, kutamani kuondoka neema mwenzako ni uhasid. Wala tadabaru, wala msipiane migongo, msikimbiane. Wala tanafaru, tadabaru tanafaru ndio hiyo sawa, maana moja sawa katika Kiswahili. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni nyote waja wa Allah walio ndugu wenye kupendana. Sawa. Kisha kaendelea kusema wala yahillu limri'in muslimin, wala si halali kwa mtu Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fawqa thalathi layalin, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana, hadha yu'ridu hadha wa hadha yu'ridu hadha, huyu anampa mgongo mwenzake namkimbia, na yule anamkimbia mwenzake. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao katika wagomvi wawili ni yule ambaye anamwanzia mwenzake salamu, assalamu alaikum, anamwamkia. Wala yahqiruhu, wala yahqiruhu, wala hamdhalilishi, wala hamdhalilishi mbele ya watu, amdogoshi akamdhalilisha. Wayuaddi ilayhi huquqahu, na anamtimizia haki zake zote, anamtimizia haki zake zote. Hapa haina maana kwamba sio kwa walii haki zake hatimiziwi, la. Kuthibitisha hukumu katika kitu, kuthibitisha hukumu katika kitu hakumaanishi kuondosha hukumu hiyo katika vitu vingine. Vitu vingine hukumu zake ni nyingine. Ikifika wakati wake utaambiwa kwamba hukumu yake ni hii. Kwa hiyo hapo unatimiza haki za mwenye kuhusika. Je, mwingine haki hizi anazo au hanazo? Ikifika wakati wake katika baraa utaelezwa vile vile. Sawa. Wahia, na walaya ni kitu gani? Ni hii imma haqiqatan, imma utakuwa ni wa hakika, yani walaya una aina zake. Aina ya kwanza haqiqa, walaya uhakika. Wa imma jumlatan, wa imma itakuwa ni ya walaya ya jumla. Wa imma ta'yinan, imma itakuwa ni ya kuainisha. Baadhi wanavyoni wetu ya kuainisha hii wameita dhahir, walayatu dhahir. Ikhtilafu at-ta'bir faqat, khilafu lafdh wanasema wanavyoni. Kwa maana hiyo walaya hapa inagawika aina tatu au daraja tatu. Ya kwanza walayatul haqiqa, alafu walayatul jumla, alafu walayatul dhahiri.
Shekhe akaendelea kutueleza walayatul haqiqa, walaya uhakika ni upi huo? Falula, basi walaya wa mwanzo ambao ndio walayatul haqiqa, alqat'u bisaadati, huo unakupelekea kukata ushauri 100 juu ya 100 bila shaka yote wala utata wote, kwamba ni mafanikio liman akhbara Allahu anhum, liman akhbara Allahu anhum, kwa wale ambao Allah mtukufu katueleza kuhusu wao, annahum, ya kwamba hao min ahli ljannati, ni watu wa peponi, biasmaihim, kwa majina yao, kama alivyotajwa kwa majina yao, kalladhina sammahum min arrusuli, kama wale ambao Allah mtukufu kawataja katika mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Isa, Mtume Musa, Mtume Yahya, mfano hao, waka Maryam ibnata Imran, na Maryam ibnati Imran vile vile katika walayatul haqiqa wako wengi, Luqman imetajwa. Au wasafahum bisifatihim, au Allah mtukufu akawasifu kwa sifa zao, unawaitakidi kwa mujibu walivyotajwa kwa sifa yao. Kalfitia, kama wale vijana ashabil kahfi, watu wa pangoni wa raqimi, sawa, watu wa pangoni walitajwa. Wa sahibi Yasin, na sahibu Yasin alitajwa katika sura Yasin. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, yule aliyotajwa katika aya ile, yule aliyotajwa anaitwa sahibu Yasin, makusudi yake ni yule pale, yule mtu ambaye alikuja min aqsa yas'a, qala ya qaumi ittabi'u almursalin, mpaka mwisho wa aya, sawa. Wa mu'min ali Fir'aun, na mu'min ali Fir'aun vile vile imetajwa katika surat Ghafir huyu, sawa. Au tawallahum, au Allah mtukufu kawajengea mapenzi wao, au radhiyallahu anhum, au Allah mtukufu kawaridhia hao, au madahahum, au kawasifu, wa athna alaihim, akawamiminia sifa nyingi. Kalladhi yuti malahu yatazakka, mfano yule ambaye anatoa mali yake akijisafisha, mali yake yatazakka. Waliman akhbara rasulu, na kwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza, anhum, kuelezea hao, annahum, ya kuwa wao min ahli ljanna, kwamba wao ni watu wa peponi. Liannahu, kwa sababu yeye sallallahu alaihi wasallam la yaqulu dhalika, halisemi hilo, illa an wahyin yuha, isipokuwa kwa wahi uliofunuliwa kwake. Wa ilmu llahi la yatabaddal, na elimu ya Allah mtukufu haibadiliki. Kama akieleza kama mja huyu ni mja peponi ikhbaran, basi inakuwa ni haki hiyo, ni haki kwa yule aliyemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni haki kwa yule ambaye imefikia kwake kwa njia ya tawatur. Hapa inakuja masala ambayo ndugu zetu wanaitakidi masahaba 10 kwamba wao ni waja wa peponi. Kwa sisi haijasihi hiyo, sawa, haijasihi hiyo. Kwa maana hiyo hatuna itikadi hiyo ya special masahaba 10, halafu kufuatilia riwaya zao zinagongana vile vile. Haina haja kurefusha hapa swala hilo sasa hivi, muhimu udhahiri na kudhihiri, basi unamchukulia kwa mujibu kama atakufika biidhnillahi taala sehemu yake. Wa amma man tawallahu, ama yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia walaya au daa lahu, au kumwombea dua, wastaghfara lahu, au kumwombea msamaha, fa innahu, hakika yeye sallallahu alaihi wasallam yatawalla bidhahiri, anafanya walaya kwa mujibu anavyodhihiri mbele yake. Faqad tuubida bidhawahiri, kwa naye vile vile ametakiwa kutekeleza ibada zake katika mlango huu kwa mujibu atakavyodhihiri mbele yake. Kama tuubidna, kama tulivyotakiwa sisi vile vile kutekeleza ibada kwa mujibu wa vile itakavyodhihiri mbele yetu. Fala yujibu dhalika walayata haqiqatin, basi hilo halilazimishi walaya wa uhakika. Sawa. Kwa kuelezea sahaba fulani bana amekufa, amefariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amemridhia, hiyo ni walaya tu dhahiri. Sawa, mfano hayo. Halafu inakuja walayatu aljumla.
Walayatul jumla. Wathania, na walaya wa martaba ya pili au aina ya pili ya walaya, walayatul jumla, ni walayatul jumla. Wahiya, nayo ni hii walayatu awliyai llahi min alawwalina walakhirin, ni kuwapenda mawalii wa Allah mtukufu wote kuanzia mwanzo mpaka wa mwisho kiujumla, wote bila kuainisha. Walayatul ashkhasi, walayatul ashkhasi ambayo vile inaitwa walayatu dhahiri. Wathalitha, na walaya wa aina tatu, walayatul ashkhasi, walayatul ashkhasi, walaya kuainisha watu maalumu. Wahiya, nayo ni hii hubu man alimta minhu ta'atan, ni kumpenda yule ambaye unajua kwake yeye utiifu, unamjua kwamba huyo na mtiifu, ni mtiifu, anamtii Allah mtukufu, unampenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Walam ta'lam minhu kabiratan, wala hujajua kwake yeye kwamba huyu ana dhambi kubwa, lam yatub minha, hajatubia kwayo, wala saghiratan, wala dhambi ndogo, asarra alaiha, ni mkaidi wa kuiacha, kwa sababu kukaidika katika dhambi ndogo ni kosa kubwa. Kukaidika katika dhambi ndogo ni kosa kubwa. Na kwa maana hiyo kwa atakiwi mja kukaidika katika kuacha dhambi ndogo, na dhambi ndogo imefichika, wanavyuoni wametofautiana sana katika kuainisha dhambi ndogo. Wa muwafaqatuhu li ahli alhaqi, na vile vile kukubaliana kwake na watu wa haki, fi aqwalihi, katika maneno yake, wa afalihi, na vitendo vyake, wa i'tiqadihi, na itikadi yake. Watu wa haki hapa ni ahlul haqi wal istiqama al-ibadiyya, kubaliana nao katika maneno yake na vitendo vyake na itikadi yake. Kwa hivyo huyo anastahili walaya bila wasiwasi wowote ule. Nifahamika vizuri kabisa ndugu zangu Waislamu, darsa yetu ya leo katika mlango wa walaya inamalizia hapa. Tufahamu kwamba walaya ni kumpenda mtiifu kwa ajili ya utiifu wake, la kwanza. Pili, walaya unasababisha mapenzi kwa ajili ya Allah mtukufu na kunusuriana kwa ajili ya Allah mtukufu na kurehemiana na kuombeana dua na kusaidiana katika misingi ya uchamungu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Sawa. Pili, tufahamu kwamba walaya umegawika vigao vitatu. Kuna walaya haqiqa, halafu kuna walayatu aljumla, halafu walayatu alashkhas ambao inaitwa walayatu dhahiri. Walayatu alhaqiqa ni wale ambao Allah mtukufu kawataja kwa majina yao au kwa lakabu zao katika kitabu chake moja kwa moja, au nao itakidi kama walivyotajwa, ambao kawataja kwa mafanikio na kuridhiwa na Allah mtukufu, umetajwa kwa wema. Kwa mfano Luqman alayhi salam, sawa. Wala fil haqiqa hao. Wala jumla ni kiujumla ama wala fil ashkhasi ni kuainisha fulani katika walaya upande wangu, fulani walaya upande wangu. Ikiwa itadhihiri kwako, italazimika kwa kumfanyia wale yule ambaye imedhihiri kwako ucha Mungu wake, wala hujui kwamba katika maasi, wala hujui kwamba yeye ni mkaidi katika dhambi ndogo, na vile vile kukubaliana na ahli haki wal istiqama katika maneno yake na vitendo vyake na itikadi yake, ikiwa hoja imemsimamikia, ikiwa hoja imemsimamikia. Kama hoja haijamsimamikia basi hakuna ulazima wa hilo, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.